Nasikitika sana kwa taharuki iliyotokea kutokana na picha iliyorushwa na kijana mmoja ambaye anafundisha shuleni hapa, anaitwa Mwalimu Evarist Chonya, kuonesha kwamba shule hii watoto wanakaa chini. Taarifa hii ni upotoshaji mkubwa. Ni upotoshaji mkubwa. Shule hii ina wanafunzi 1300 na wanafunzi wote wana madawati, na hata viongozi waliofika hapa wameshuhudia hilo. Wanafunzi wote wamekaa kwenye madawati.
Kwa kuwa mwalimu wa kujitolea, tumeshachukua hatua, tutamsimamisha, tutamuondoa kabisa kwa kuwa sio mwajiriwa. Lakini pia kitendo alichokifanya ni kutoa taarifa za uongo. Tumesharipoti kwenye jeshi la polisi ili wenzetu waweze kuendelea na uchunguzi kujua alikuwa na nia gani kwa kuleta taharuki isiyokuwa na maana na vitu ambavyo sio vya ukweli katika halmashauri ya jiji la Mbeya.
Kuwataka vijana wote, taaluma za mafunzo, wawe ni watumishi, wawe ni raia wa kawaida, kuepuka kabisa vitendo hivi vya upotoshaji dhidi ya juhudi za maendeleo za serikali. Hatua za kinidhamu zitafuata kwa wanaoendeleza tabia hii, na niwaombe na kuwataka wawe na mioyo, wawe na dhamira ya kusaidia serikali na wawe chachu ya serikali kuletea maendeleo wananchi wake na wanafunzi badala ya kuwa wapinzani.
Kwamba ni kijana ambaye aliaminiwa na shule akawa anajitolea, lakini kwa interest zake, kwa faida zake binafsi, wakati watoto wametoa madawati yaandikwe namba, akaamua yeye kupiga picha ya watoto wakati uko pale ili ionekane kwamba madawati yana shida, hayapo kwenye shule hii, wakati sio kweli. Tuwaombe vijana wetu hawa wasitumie fursa hizi wanapokuwa wanaomba kujitolea, tuwasaidie, wasitumie fursa hizi kutaka kupotosha umma. Kinyume chake, tungependa wao ungwana, waseme ukweli. Leo maendeleo nchi yako tele kwenye sekta ya elimu. Tunawaelekeza tu wawe na nidhamu, wafuate maelekezo, na sisi viongozi tutakuwa tunawachuja vizuri tupate ambao watatusaidia na tuwasaidie nao pia.
Ni mtoto wa kihuni, na kama ni siasa basi ni siasa za kitoto sana, kwa sababu serikali iliyoko madarakani ya Mama Samia inapambana sana kuhakikisha watoto wanakuwa wana utulivu wa kutosha na wanapata elimu kwenye mazingira sawa sawa. Sasa tumesikitika sana. Mimi niwatie tu moyo walimu wetu, wasiwe, hili limetokea, lakini wasiwe wanyonge. Wakiona viongozi wanakuja hapa na nini, basi wanakuja kuhakiki, na ili viongozi wao wana uhakika na haya mambo. Wao watulie, waendelee kuwafundisha watoto wetu, na sisi tutakuwa pamoja na wao tu. Muhimu ni kushirikishana mara kwa mara yanapotokea mambo haya ya tofauti tofauti kwenye mazingira yetu ya kazi, basi watushirikishe ili tuweze kutatua kwa pamoja.